AM Online TV.
Kwa hiyo hilo ni jambo la kushukuru, lakini kubwa ni maandalizi yetu kuelekea mchezo wetu na Simba. Tunaiheshimu Simba, tunajua Simba ni timu aina gani na tunajua ubora wake, lakini na sisi tumejipanga katika kiwanja cha mazoezi. Tulipoteza mchezo wetu na Singida, kwa hiyo tulikwenda katika kiwanja cha mazoezi, tumefanya marekebisho na kesho mimi nadhani timu itaingia na vijana wana hari kubwa kabisa kwa kupambana ili kupata alama tatu.
Swali kwa mwalimu.
Ngawina Ngawina, matokeo ya mwaka jana kwenye mechi 7 za kwanza na mwaka huu hayana utofauti mkubwa sana. Mnakwenda kukutana na Simba ambao mara nyingi mnaonyesha changamoto kubwa hasa mnapokutana nao. Matumaini yao yanafika mbele ya Namungo. Mnaingia vipi safari, kwa sababu bado trend ya matokeo inakuwa ni ya kusuasua?
Mimi nasema kwanza ya mwaka jana ashapita. Simba ya mwaka jana nadhani sio Simba ya mwaka huu, na Namungo ya mwaka jana ina tofauti kidogo. Kwa hiyo kubwa si tumejipanga, mimi naamini dakika 90 zitaamua mechi. Kubwa tu tumefanya maandalizi mazuri na tumeisoma Simba, tunajua ubora wao pia, lakini tunajua udhaifu wao. Kwa hiyo kubwa tusubiri kesho, dakika 90 itaamua.
Swali kwa mwalimu.
Coach Ngawila, kwenye michezo 7 ambayo mmecheza mpaka sasa hivi mmefungwa michezo mitano, mkishinda michezo miwili, lakini safu yenu ya ulinzi imeruhusu magoli 8 na mmefunga magoli 4 tu peke yake. Nini ambacho umewaambia wachezaji kuelekea kwenye mchezo wa kesho?
Ni kweli hatuna matokeo mazuri katika michezo 7, tumepoteza michezo 5, sio matokeo mazuri, lakini nadhani vijana na wao wamekaa na si benchi la ufundi tumekaa, tumeona na tumejua changamoto iko wapi. Kwa hiyo tumejipanga vizuri na tumepata maandalizi mazuri. Kwa hiyo kesho mimi naamini dakika 90 zitaamua.
Swali.
Coach, mlikuwa mnatengeneza nafasi nyingi sana lakini hamzitumii. Nyinyi kama benchi la ufundi mmefanyia kazi kiasi gani kuhakikisha nafasi ambazo mnazitengeneza mbele ya Simba mnaweza kuzitumia kubadilisha na kupata matokeo chanya dhidi yao?
Ni kweli tunatengeneza nafasi nyingi nadhani katika michezo yetu yote, nadhani hamna mchezo ambao hatujatengeneza nafasi. Tuna tatizo hilo kweli mimi naamini, lakini tumelifanyia kazi katika kiwanja cha mazoezi. Kwa hiyo kubwa tu mimi nasema dakika 90 kesho zitaamua, lakini yote kwa yote tumejipanga vizuri kwa ajili ya kuikabili Simba.
Swali la mwisho kwa mwalimu.
Ujio wa Mgunda kwenye kikosi cha Namungo pengine unatoa tafsiri gani kwa matokeo yenu, lakini pia unakwenda kuongeza nini kwa sababu amepita Simba?
Mimi nasema kwanza si leo tunazungumza kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho. Kwa hiyo kubwa tuna focus mechi ya kesho. Kwa hiyo swala la mwalimu mpya mimi nadhani sio swala la kwangu, ni swala la uongozi. Kwa hiyo kubwa tu si tunaangalia mechi yetu ya kesho.
Shukrani sana mwalimu.
Asante sana.
Naam, shukrani sana mwalimu. Na sasa naweza kumkaribisha mchezaji Jacob Masawe. Na wanahabari, mmejiandaje kisaikolojia, saikolojia yenu ikoje kuelekea mchezo dhidi ya Simba hapo kesho?
Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo kujalia uzima, lakini nimshukuru Mungu pia kwa niaba ya wachezaji wenzangu. Tumekuwa na kipindi kizuri cha kujiandaa kuelekea katika mchezo wa Simba. Walimu wamefanya kazi yao vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho, na sisi kama wachezaji tumepokea, tumefanyia kazi kuhakikisha kwamba tunakwenda kuyaonyesha na kuyafanya katika mchezo wa kesho dhidi ya Simba.
Labda kutokuwa na mwenendo mzuri wa kupata matokeo imekuwa ikiwapa tahadhari kiasi gani kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Simba Sports Club?
Kwanza nikiri hilo kwa upande wetu sisi wachezaji, kweli tumekuwa na nyakati sio nzuri za kupoteza mechi mara kwa mara, lakini ni vizuri zaidi kujifunza kupitia yaliyopita. Na sisi kama wachezaji tumekaa tumeliona hilo, tumetoka kupoteza mechi dhidi ya Singida na kesho tunaingia dhidi ya Simba. Sisi wachezaji tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunarudisha yale matumaini na ile hali ya Namungo jinsi ambavyo inatakiwa kuwa.
Swali.
Nyinyi kama wachezaji kesho mnaenda kukutana na Simba ambao wanaonekana wako bora kila idara. Unaongea nini kuelekea mchezo huo? Maanake mchezo uliopita mlipata matokeo mazuri na mko kwenye lengo mbaya sana chini.
Niseme kwamba tunaingia mchezo wa kesho dhidi ya Simba. Kwanza nikiri Simba ni timu nzuri, imetoka kushinda mechi iliyopita na sisi tumetoka kupoteza mechi dhidi ya Singida. Kwa hilo sisi kwa upande wetu wachezaji tumeliona, tunaingia kuwaheshimu Simba, kuhakikisha kwamba tunayatumia yale madhaifu ambayo wako nayo, kuhakikisha kwamba nasi tunapata matokeo katika mchezo wa kesho.
Mbali na kuwa mchezo wa mpira wa miguu unachezwa kwenye miguu uwanjani pale, lakini nyinyi kama Wachezaji, saikolojia yenu imejiandaa vipi hasa kucheza na mnyama ambaye amekuwa na hatari sana kwenye eneo la kushambulia, lakini pia yuko bora kwenye eneo la kuzuia?
Kama nilivyosema, walimu wamefanya kazi yao vyema kuhakikisha kwamba tunaingia kwa umakini na tahadhari kubwa katika mchezo wa kesho dhidi ya Simba. Nasi tumeyapokea yale mafunzo na maelekezo kutoka kwa walimu wetu kuhakikisha kwamba tunaingia kwa tahadhari kubwa kwamba tusiruhusu yale makosa ambayo yametokea katika mechi ambazo zimekwisha kupita, kwa sababu tunacheza na timu ambayo ina wachezaji wenye quality kubwa na nzuri. Kwa hiyo kama wachezaji tumeyapokea, kama wachezaji tumeyaona kwamba ni namna gani ambayo nasi tunatakiwa tuyafanye yale ambayo walimu wetu wametuelekeza ili tuwe bora na kupata matokeo katika mchezo wa kesho.
Swali.
Mnapoelekea kucheza kwenye mchezo mkubwa kama wa kesho, ghafla inatokea mabadiliko kwenye benchi la ufundi. Kuna namna ambavyo kama wachezaji inawaathiri kuelekea mchezo wa kesho?
Swali kuelekea mchezo wa kesho tafadhali. Labda Jacob, una lipi la kuambia mashabiki na uongozi wa Namungo kuelekea mchezo wenu wa kesho dhidi ya Simba Sports Club?
Kwanza kikubwa waendelee kutusapoti kwa sababu wao ni watu muhimu, ni wachezaji wa 12 kwetu, lakini pia waendelee kutuombea. Najua nao pia wanaumia na matokeo ambayo tunayapata ambayo sio ya kuridhisha. Kikubwa waendelee kutusapoti, waendelee kutuombea, waendelee kuwa pamoja na sisi kuhakikisha kwamba tunabadilisha hizi nyakati ambazo tunazopitia. Kwa wao tunawaamini kwamba watakuwa pamoja na sisi katika mchezo wa kesho, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutapata matokeo.
Shukrani sana Jacob.
Asante.
Naam, Jacob huyo akiwa na kuomba mashabiki wa Namungo.
AM Online TV.